Hayo bwana, umeona kitu ambacho kinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii usiku huu?
Aya bwana, nimekiona na niseme tu kwamba ni jambo ambalo kwanza limekuja katika wakati sahihi.
Ndio.
Kama tunavyojua tarehe 2 mwezi wa 7 Harmonize atakuwa na show yake pale uwanja wa Uhuru. Si kama umezipata hizo habari.
Ndio. Ndio. Ya, atakuwa na show yake ambayo hapo awali ilitakiwa ifanyike siku ya tarehe 29 ya mwezi Mei, lakini ameahirisha mpaka Julai ya tarehe 2.
29. Yeah.
Sasa kwa hichi ambacho kina trend kwa mwanadada kuonekana anacheza hii ngoma mpya. Kwanza kabla hujafika kwenye hizi issue zote ambazo zinaendelea kati ya KAJALA pamoja na Harmonize, nataka kwanza kwa faida ya mtazamaji tumgusie na hii ngoma ambayo mwanadada KAJALA ameonekana akiwa anaicheza, na hii inaashiria mapenzi kwa Harmonize.
Yeah, ndio. Kwa hiki ambacho kwanza ameonekana kikifanya kinaonesha kabisa wazi kwamba sasa ameanza kuonesha waziwazi ile support kama ambavyo alikuwa akifanya huko nyuma.
Ndio.
Ni kitu kikubwa, lakini pia ni jambo jema kwa sababu kuonesha support pia yeye tumeona tayari ameshawekwa katika kitengo fulani, kwa sababu Harmonize kama ulishai kusikia katika siku za nyuma alisema moja kati ya watu ambao wataingia direct kwenye management yake ni mwanadada KAJALA.
Ndio. Ndio. Ni KAJALA na kwa kile ambacho aliweza kukomenti jana kwenye post yake kilidhihirisha kabisa kwamba tayari this time around KAJALA ni official manager wa Harmonize, kwa sababu KAJALA aliposti picha, Harmonize akafika pale akakomenti akaandika Harmonize wife and manager, yani kwamba ni manager wake lakini pia ni mke wake.
Ndio. Ndio. Yeah. Ni mke wake.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho pia kinazidi kuashiria maswali mengi kwamba huenda KAJALA labda ana mkono wake kwenye production ya hii ngoma, kwenye masuala ya kuipromote mpaka ngoma inaenda viral, mpaka nazama mitamboni.
Ndio.
Sasa ngoma hii ambayo Harmonize ameitoa na Tundaman, tunajua ngoma ikiwa imeandikwa X pale katikati, yani kwa maana Tundaman X Harmonize ni ngoma ya pamoja, ni ngoma ambayo kila mtu ana pasenti 50-50 katika ngoma hiyo, na wameipandisha kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3.2.
Ndio. Yeah, kabisa.
Ina zaidi ya likes 19,000, lakini watazamaji zaidi ya 207,000 wameitazama ndani ya masaa 7 na imekaa namba 4 on trending ukiwa na comments 2600. Hii inatuashiria nini? Kutokana kwamba inaonekana mapokezi ya hii ngoma ni makubwa, lakini mwanadada pia huenda kuna nguvu ya mwanadada KAJALA kwenye kuisupport hii ngoma.
Kwanza nikianza na swala la mapokezi, kiukweli mapokezi yamekuwa ni makubwa.
Ndio. Ndio.
Na kama tunavyojua kwamba katika siku mbili tatu zilizopita Harmonize aliweza kuposti kitu katika Instagram yake ya kwamba kuna goma kali linakuja, na kwamba aliweza kusema kwa sasa ameweza kutulia kichwa chake na kwamba atatoa kitu kikali, ndio kama hivyo ambavyo tumeweza kuona.
Aliposti kama kuashiria kwamba kunalo goma ambalo linakuja. Ndio. Ndio.
Lakini kwa upande wa pili kwa mwanadada KAJALA kuweza kuonekana akiwa anacheza au kuimba ngoma hii live tena akiwa ameruka live mwenyewe na kujirekodi video, inaashiria kwamba tayari ameshaingia kazini, kama ambavyo tulishai kusikia kwamba endapo watafanikisha kurudisha mahusiano yao, ya basi moja kati ya vitu ambavyo atakuwa akivifanya wakati akiwa Konde Gang ni kama manager pia.
Ndio. Yeah. Kama awali. Ndio.
Kwa hiyo kwa hiki ambacho ameonekana akifanya ni kama kusupport muziki, lakini pia kumsupport Harmonize, sio tu kumsupport kwa sababu pia ameshakuwa manager. Kwa hiyo vitu vile ambavyo au kazi zile ambazo Harmonize anazifanya ni lazima azisimamie na kuzipromote pia.
Ndio. Yeah, kuhakikisha zinafika kule ambako zinastahili kufika.
Ndio. Kwa hiyo kwa hiki alichokifanya KAJALA, mimi naona ni kama yuko kazini, lakini pia ni kwa sababu ya mahusiano.
Ndio.
Kwa kazini kivipi? Kwa sababu ameshakuwa meneja, kwa hiyo jukumu la kuweza kusaidia kuweza kusogeza ngoma mbali zaidi linakuwa ni la kwake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa hiki alichokifanya this time ni sawa na kupiga kazi ya kuweza kusogeza mzigo mbele, ili pia iweze kuingia.
Ndio.
Ndio maana unaona imeweza kupata watazamaji ndani ya muda mfupi.
Watazamaji wengi kabisa kwa sababu watu 200,000 na ushare ndani ya masaa kadhaa, na imekaa namba 4 trending kwa trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania.
Yeah.
Hii inakuwa inaashiria kitu kikubwa, na pengine tutegemea mapokezi yatakuwa ni makubwa zaidi. Mwanadada ameifanyia promotion kwa sababu kitendo cha kuruka Snapchat akiwa anaicheza, pengine hii ni njia mojawapo ya kuifanyia promotion.
Ndio. Yeah, promotion, yeah, kabisa.
Mtu mzima Stan Bakora ameweza kuthibitisha rasmi kwamba Harmonize na KAJALA wamerudiana. Tunajua Stan Bakora ambavyo alikuwa ni kati ya wafuasi wazuri wa penzi hili hapa katikati.
Yeah, ndio.
Pengine Stan Bakora ategemee kitu labda kama reward kutoka kwa jeshi kwa hicho ambacho amekifanya.
Kwa hili kwanza la Stan Bakora tuseme anastahili pongezi kwa sababu amekuwa ni moja kati ya watu ndio waliokaa mstari wa mbele au waliopambana kuweza kurudisha penzi la Harmonize pamoja na KAJALA.
Ndio. Watu ambao wamekaa mstari wa mbele. Ndio.
Sasa leo kupitia kwenye ukurasa wake mwenyewe Stan Bakora ameweza kututhibitishia hilo kwamba kile kitu ambacho walikuwa wanakipambania zamani kimeweza kufanikiwa na kwamba wanamshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho wamekiachieve mpaka hapo.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Baada ya kufanya hivyo tukaona moja kwa moja mzee mzima Harmonize akaweza kudondoka katika comment section za Stan Bakora kupitia hiyo post, na akaweza kusema moja kati ya watu ambao watakaa high table ni pamoja na mzee mzima Stan Bakora ya.
Ndio. Ndio. Na mtu mzima Stan Bakora ataweza kumpa nafasi ya kukaa table siku ya harusi.
Kwa hiyo ya bwana, kwa hiyo unaweza kuona kwamba tayari amesha recognize kile ambacho Stan Bakora aliweza kukifanya, ikiwa ni mojawapo ya njia ya kurudisha shukrani kwa kile ambacho anaamini kwamba moja kati ya watu na washikaji ambao kimsingi waliweza kumpambania wakati akiwa anataka ya ndio.
Ndio, ndio. Kupambana kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha penzi linaweza kufika kule ambako kulikuwa watu wengi wanapahitaji. Ni wakati watu ambao wameplay hiyo part.
Ya, Stan Bakora kiukweli ameplay part kubwa.
Ndio.
Lakini pia kuna watu kama kina Majizo japokuwa bado hatujaona wakiwa appreciated ya.
Yule bosi wa EFM kwa faida ya mtazamaji, mmoja kati ya wamiliki wa EFM pamoja na TV.
Ndio.
Pia ni mmoja wa watu ambao walishawahi kushare hisia zao kwa faida ya mtazamaji tunamkumbusha kwa sababu ni vitu ambavyo tulishavichambua.
Ya, ndio.
Aliwahi kushare na kusema kwamba endapo Harmonize na KAJALA watakubaliana, atashiriki kikamilifu ndoa yao.
Ya, kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani watu mbalimbali ambavyo walikuwa wanatamani kuona Harmonize pamoja na KAJALA wakiwa wanarudi katika mahusiano yao.
Wanamaliza tofauti zao.
Ya, kwa hiyo sasa cha msingi hapa ni tusubiri, japokuwa tayari Stan Bakora ameweza kututhibitishia, ila sio official statement, lakini pia tumekuwa tukiona Harmonize akiruka na kwenda comments kwenye page za KAJALA.
Ndio. Kwenye page za KAJALA sasa hivi analo jeuri, sasa anayo confidence kutokana kwamba tayari ameshafunguliwa milango.
Yeah.
Mtazamaji wetu siku ya jana tulimsogeza kwamba tayari KAJALA ile kufuli ambalo alikuwa amemfungia Harmonize asiweze kuona kitu chake chochote ambacho anakiposti kupitia katika mtandao wa Instagram tayari kashalifungua.
Ndio.
Kwa hiyo Harmonize sasa hivi yuko free kufanya chochote kwa ajili ya kucomment, kulike, lakini kumtag na vitu fulani kaa hizo. Pengine hapa baada ya KAJALA kuwa amelainika sasa, tunaweza tukasema au tayari kashaonesha viashiria hata kama bado hawajatuthibitishia. Pengine tutegemee KAJALA ndiye atajitokeza moja kwa moja na kuanza kumposti Harmonize na kudondosha makopakopa kama zamani, au tutegemee kwamba penzi lao litaendelea kwenye huu utaratibu kama vile wa mafumbo.
Kwa sasa kwa mawazo yangu nafikiri kwamba muda bado na kwamba ataendelea kuact kama ambavyo tunaona sasa hivi ilivyo.
Ndio. Ndio, ndio.
Na kwamba mtu ambaye ataendelea kuwa anaweka wazi taratibu ni Harmonize kama ambavyo amekuwa akifanya.
Kama kama hataki anataka, kama anataka.
Ya, pamoja na watu wengine wa karibu nyuma.
Ndio, ndio.
Hili ni kwa sababu tu ya kutaka kwanza vile vidonda viweze kupona, japokuwa tayari ameshaanza kukubali, lakini itamchukua muda kuja ku recognize kile kitu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tutegemee, tumpe muda kidogo. Lakini pia nategemea ile surprise ambayo Harmonize alisema ndo tutashuhudia mambo mengi, ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa 7 ambapo Harmonize atakuwa akifanya show pale kwenye uwanja wa Uhuru.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo siku hiyo tutegemee kuona surprise kubwa ikiwemo hii ya KAJALA kuweza kusimamishwa na kutambulishwa live kama mke na meneja wa Harmonize.
Ndio. Tutegemee kwamba tutegemee kitu kikubwa zaidi pia. Mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bella hapa.
Ta sign out.